Poa sana Wakarambu.
Uko tu?
Ah, mi niko.
Oh, hata mimi niko.
Mbona leo hujaenda job?
Hey, leo nimepata uhondo.
Uhondo?
Uhondo yenyewe ile uhondo kamili.
Gani hiyo?
Nikasema siwezi hata kabla sija eneza hapa.
Ebu nisikie.
Hebu imagine yule mama rafiki yetu, Mama Kadede, wameachana na bwana yake.
Amefanya? Mm. Kai.
Hebu imagine.
Ukweli.
Ai, wameachana, nimesikia hiyo uhondo jana, hata usiku sikulala.
Nini ilifanya wakaachana? Nini ilifanya waachane?
Sielewi, hata mimi sielewi, sijaichiba chiba, lakini wameachana.
Eh?
Na vile huyu mama alikuwa anajirika, wuu! Na si watu wako na maringo. Kama ungeona wakienda kwa mall, akidrive, hata ungefikiria gari ni yake.
Kai. Eh. Eh. Wa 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 wa.
Hata huwezi fikiria tena ni housewife.
Wacha.
Maringo, lakini nimesikia mzuri. Haki nakwambia mama Katwiri, kama ningekuwa nakunywa pombe, leo nakwambia ningelala kwa baa.
Kai. Eh. Kai.
Imagine.
Ah, mimi sijasikia juu watoto wanaanza mtihani, so watoto hawaendi shule, so watoto wangekuwa wanaenda shule ningejua hiyo story.
Eh. Ai, mtihani imeanza.
Eh, mtihani ilianza.
Na kuna mama rafiki yangu alikuwa ananiambia tuombee watoto wake. Ati ananiambia tufunge saa 9 ya usiku tulikuwa tunapigiana simu na imagine siwezi omba.
Mm, mm, eh.
Kwani mimi ni fara?
Kwa nini?
Watoto wangu waanguke mtihani alafu niombee wake wapite.
Eh, ai,
Siwezi. Hata alikuwa ananiambia ati tufunge. Mimi ukiona nimefunga ujue ni chakula nimekosa.
mm, wacha.
Siwezi funga.
Kai, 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 kai.
Siwezi. Ah, hiyo mambo imenifurahisha sana.
Mm, eh,
Ya huyo mama. Sasa akipate ajue hata sisi tuko.
na sasa nikuulize Mama Karambu, mbona unatakianga wengine mabaya?
Eh. Sio mimi peke yangu.
Ni nini?
Wamama wanatakia wamama wengine vibaya.
Hapana, unajua unaweza nitakia mabaya na ikuje igeuke ikuwe ni kwako.
Eh.
Si vizuri kutakia wengine mabaya. Unafaa unaombea.
Hapana.
Ukiona mwenzako ako na shinda unamuombea, unaambia Mungu amuondoe kwa hiyo shinda, si kumtakia mabaya.
Sio ni vibaya.
Sio vizuri, sio vizuri Mama Karambu.
Mimi sikuwa nimefikiria hivyo.
Mm? Sasa kusema watoto wa mtu waanguke mtihani juu wako walianguka, hiyo si vizuri. Ujue huyo wake akipita mtihani labda ndiye atasaidia mtoto wako.
Lakini unajua nimeona mnaongea point.
Mm. Eh.
Na kweli sisi wamama, kwa nini sisi wamama tunatakia mama wetu marafiki zetu vibaya?
Eh. Mm. Unafaa ufurahie.
Na ujue adui sio wa nje, adui yako ndani hapa.
Mm.
Yule mtu mnaongea na yeye ndio adui yako.
Kweli. Ndiye ndu yako.
Yaani unafurahia saa ile mwenzako ameingia kwa shida na unafurahi sana ndio mfanane. Wacha niwaambie wamama, shugeni sana, shugeni sana. Unaweza ombea mtu kitu baya ndio mfanane ikurudie. Tafadhalini wamama, kama hutaombea mtu nyamaza na usiende ukisema umefurahia, umefurahia, umefurahia nini? Hujui inaweza kukurudia.